Kugombania vitu. Sasa mnategemea nini hapa?
Au arudi Soa?
Nani?
Soa, hamwezi kutoa ushauri nyinyi kama wanachama kwamba viongozi wamrejeshe Jonathan Sowah, the goal chaser, Black Lion?
Sasa Soa ana matatizo yake binafsi yeye na viongozi wao ndio wamemwajiri na ndio wanajua ni kitu gani ambaye kimepelekea. Kama utovu wa nidhamu, Simba hajawahi kumvumilia mtu kwenye utovu wa nidhamu. Washai wacha hapo kina Augustine Okrah mapema tu mechi 5 kaachwa. Kaachwa Bernard Morrison mechi 6 anaomba kurudi, anamwambia nenda kapumzike nyumbani. Kwa hiyo Simba sio shida zao kwenye vitu hivyo. Kama nidhamu yako mbovu atakunyoosha. Ukiwa na nidhamu bora maisha yataendelea. Lakini kile ambaye kimefanyika na kiongozi wa bodi kiukweli kile kimezua maswali mengi hata kwenye mchezo wa jana. Kiukweli mashabiki wengi mpaka sasa hawaelewi nini kinaendelea ndani ya Simba. Kwa sababu wenyewe wanapingana ndani. Wenyewe kwa wenyewe wanapingana ndani. Kama wanapingana ndani wanatengeneza nini? Wanaendelea kutengeneza taharuki. Lazima wakubaliane kushikamana. Saizi tunataka ubingwa. Hatutaki migogoro. Tukisema sisi tunaonekana sisi maadui, hatuitaki mema Simba. Lakini wakisema wao kule inaonekana mafuta. Sisi ndio wenye Simba. Tukiona mambo kama yale sisi hatuwezi kufurahia. Tayari tukitoka tukikupiga mawe unaanza kusema oh, yule sio, achukuliwe hatua, jeshi la polisi limtafute. Wewe unazungumza vitu ambavyo vya kuzungumza ndani unakuja kuvizungumza kwenye like, unazua taharuki. Wewe unategemea nini? Ukija ukiambiwa ukweli tayari unaanza kuchukia. Sisi hatujawahi kumwacha mtu salama. Ukienda tofauti tutakwambia ukweli. Sababu ukweli ndio kila kitu. Kama hujamwambia ukweli ndugu yako maana yake atapotea. Lazima umwambie ukweli ili maisha yaendelee. Kwa hiyo viongozi wetu wanachoendelea kukifanya ndani watakuwa wabadiliki. Wafanye vitu vyenye uweledi vya kuijenga Simba. Wasifanye vitu ambavyo vinaenda kuibomoa Simba. Kama wanataka kutunishiana misuli basi watoke nje ya Simba wakatunishiane misuli huko, watuachie Simba. Tena tuko tayari wao tunishiane misuli lakini nje ya Simba. Ndani ya Simba tunahitaji amani itawale, tunahitaji utulivu uongezeke ili Simba iende kurudisha heshima yake. Kama mtu anatoka anaanza kumtunishia msuli fulani, anamkataa fulani wakati ameingia naye mkataba, hicho kitu hatukitaki ndani ya Simba. Dakika hizo alizoingia tumemuona binafsi kuna kitu amekuja kukionyesha ndani ya timu. Kama angeingia mapema maana angeonyesha zaidi ya kile ambacho kakionyesha.
Jana TRA walikuwa bora, ni kwamba wameimudu Simba kwa siku ya jana. Tuondoe ile kauli ya wangi ambao wanasema Simba inakamiwa, kama ambavyo pia kiongozi wenu Magoli alizungumza kwamba kuna namna kuna figisu za ukamiaji zinatumika. TRA walikuwa bora, sio kwamba Simba alikamiwa, na Simba huwa hakamiwi.
Yaani ukizungumzia neno kukamiwa ni mtu ambaye kaja kucheza rafu tu, ili mradi Simba asipate matokeo. Lakini kama timu imekuja kucheza mpira, siwezi kusema neno la kukamiwa. Mimi kwangu hicho kitu naondoa. Jana TRA walipambana kwa jasho na damu kuhakikisha wanapata alama 3, lakini mwisho wa siku wamekosa alama 3, wamepata alama 1. Kwa hiyo binafsi wamejipongeza kwa sababu wamepata alama 1 dhidi ya Simba. Hawajawahi kupata alama 1 toka wako Tabora United kabla kubadilishwa jina, hawajawahi kuifunga Simba na wala kupata sare dhidi ya Simba. Kwa hiyo kupata matokeo yale wana haki ya kujivunia. Wameshinda. Chobwedo Day imetiki. Kwa hiyo mimi sisemi kama tumekamiwa kwenye mchezo wa jana, kwamba sisi wenyewe tumeshindwa kutumia nafasi, lakini pia tumeshindwa kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha tunaisupport timu yetu kupata matokeo. Hicho tu ndio mimi nimekiona jana, sijaona kitu kingine tofauti.
Tetesi zinazungumza pia kwamba Chobwedo anakuja unyamani. Wa mashabiki vipi, mnaridhia kiwango chake? Winga ya pembeni kule Chobwedo, winga Libasse ama Linga Ora wanakuwa wanabadilishana kwa namna yake.
Chobwedo ni mchezaji ambaye anaonekana anatambua majukumu yake. Ukinizungumzia kwa wachezaji wazawa, binafsi Chobwedo mimi kwangu 100%.
Ana namba kabisa akija Simba.
Namba anapata bila shida. Kwanza kule Sio kuishi kumweka benchi, anawezekana akatokea sababu, kwa sababu ukiangalia tuna winga wengi.
Benchi nani?
Una Elie Mpanzu Kibisawala ni winga mzuri, lakini unaona una Libasse, lakini wewe Elie Mpanzu kuna mechi anaanza, lakini unaona mechi nyingi anatokea sababu. Lakini hii yote ni kubadilishana kwenye namba ambaye yeye anacheza. Kwa hiyo mimi naamini binafsi Chobwedo kama anakuja Simba Sports anacheza vizuri na hatatumia nguvu nyingi kama zile anazozitumia pale. Huku maana atakuwa mtamu zaidi kuliko alipo pale TRA, kwa sababu huku kama uko ofisini tu unagusa tu kompyuta mambo yanaenda.
Kwa hiyo ile tetezi za kusema ende Simba ende Yanga, wewe pendekezo lako kama viongozi wa Kimnyakweta kwa unyama kwa msimu ujao?
Ya, binafsi Chobwedo ni mchezaji mzuri, anapambana lakini pia ana kitu mguuni. Sio kupambana kutumia nguvu tu. Mguuni ana kitu kwa sababu jana alisumbua sana.
Unatulia.
Alisumbua mechi ya kwanza, alisumbua Meja Jenerali, lakini umemuona mechi ya jana pia alitusumbua sana. Ina maana watu masteka wake angekuwa makini kwenye eneo la finishing, maana jana mapema alikuwa anatuliza kwa sababu cross zake zote zilikuwa na madhara ndani ya lango la Simba Sports. Mwenyewe uliona kila anayoipata akimwaga maji yanaitika. Kikubwa wenyewe walikuwa wako makini kwenye kumalizia. Kwa hiyo mimi binafsi Chobwedo kwangu ni mtu hatari sana, yani sana.
Watu wanasema udhaifu wa Young Africans wa msimu huu ndio ubora wa Simba, lakini bado Simba hafui dafu.
Nyuma mwiko hana ubora wa namna hiyo kama watu wanavyozungumza. Kwa sababu hata huo msimu uliopita ukisema yeye bora, ukiangalia kwenye mashindano ya kimataifa ameishia kwenye hatua ya makundi. Msimu Subiri basi, ukizungumzia ligi ya ndani si ndio inakupa mwanya kwenda kule?
Nazungumzia ligi ya ndani.
Huwezi ukawa bora hapa afu kule usiwe bora. Sawa? Mwanafunzi bora shule ya msingi atakuwa bora mpaka sekondari, atakuwa bora mpaka chuo. Huwezi ukaniambia kwamba bora shule ya msingi afu sekondari sio bora. Huyo manake ni feki.
Amepelekwa kwa kubebwa bebwa. Kwa hiyo naamini binafsi nyuma mwiko bado ni timu ya kawaida. Sio bora ndani ya pitch, ila bora nje ya pitch. Nje ya pitch kwa kweli wana mipango mkakati sana na inafanya kazi. Kwa sababu walivyomaliza mechi yao dhidi ya Pamba wamesema akili yetu na mawazo yetu yanahamia Arusha. Na wamefanikiwa.
Nani kasema Mnandi, mbona tujiona Yanga wakichapisha hicho?
Sisi binafsi mimi nimeona kwa waraka nimeuona kwa msemaji wa nyuma mwiko amechapisha.
Umeona wapi?
Kama labda wewe hujafuatilia.
Yule kaandika kwenye peji yake binafsi.
Si ndio nimesema sasa ule hata kwani yeye ni msemaji wa klabu gani?
Havihusiani na Yanga vile. Si mpaka akipostiwa kwenye peji ya Yanga.
Sio lazima aposti kule. Akishaposti yeye kama msemaji ni tayari kitu ambacho kinaenda kufanywa kazi.
Kwa kile anachokiposti Ahmed Ally ni kauli ya Simba.
Issue sio kauli ya Simba, ni msemaji wa klabu ya Simba akiposti kitu kwa maoni yake.
Ndio nisikilize sasa.
Nisikilize basi.
Nataka nikukumbushe jambo.
Naomba unisikilize. Hujanielewa. Nisikilize basi.
Akiposti Ahmed Ally kitu ni msimamo wa Simba.
Sio msimamo wa Simba, lakini tayari yule ni msemaji wa taasisi, akizungumza kitu manake kibebe, usikidharau dharau kakichukulia kwa sababu katoa maoni yake.
Ila
Anaweza kuwa ukibebe.
sawa, hata kama tunakibeba tukubali, lakini yale alikuwa ni maoni ya Ally Kamwe, si ndio?
Ni maoni ya kwake, lakini ana nguvu kubwa kwa sababu tayari ni msemaji wa taasisi. Yaani unaona kazungumza yeye kama yeye, lakini tayari maoni yake yalikuwa makubwa.
Kwa hiyo lakini haijazungumza taasisi.
Haijazungumza taasisi, lakini kuzungumza ni Ally Kamwe, lakini maoni yake anatakiwa usiadharau, yani yachukulie kwa uzito.
Ni Ally Kamwe. Kwa hiyo Ally Kamwe ndo anawachachafya nyie, sio Yanga.
Sio Ally Kamwe anatuchachafa sisi. Yaani anazungumza kitu kama masiala lakini kinaenda kutiki. Kwa hiyo binafsi naamini nyuma mwiko wao wanafanya kazi kubwa sana kwenye mechi zetu. Sisi Simba bado tunachukulia mechi fulani tunaichukulia ndogo, mechi tunaichukulia kubwa, tupambane. Kama tujapambana kwenye michezo yetu yote inayokuja, basi ubingwa kwa kweli tutaumulika kwa tochi.
Mnataka mpambane kwa namna gani? Na uwanjani tunawaona.
Tunahitaji Simba iliyokuwa imara, tunahitaji Simba yenye ushirikiano ili tufike nchi ya ahadi.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.